Bongo ndo hii, tuna mambo mengi ya kufanya hapa. Bila shaka naamini utafurahia kile ambacho unaendelea kukisikiliza kupitia EastAfricaRadio. Tuko na Chid Benz Mizuka ama
Get it on, let's get it on, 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 on. Let's get it on, let's get it on, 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 on. Let's get it on, let's get it on, let's get it on. Back from Lutz, come order kila siku na provide search like a decoder. I'm clean and smart, black and white was the photo my steps kila siku na change side. I've been rock toka enzi zile msera mpaka leo, shida zote kapuni bado bachela na saka hela force kingi kama fela hala kwa wanangu wote mlioko jela na hela kwa maisha mbaya wapi kigoda kaya wanashindana na ukweli wakiruka msishangae shimmy shimmy ya shimmy yeah shimmy yo bado chidi star chidi so commando hawaniwezi na flow stage back na control kama ngasa na sadaka gwanda kapa gwanda blow. I'm about the dollar janja sio fala imala imejitosha kongoza msafara look kila siku jasho mchana usiku haters on the hate bado maana ndio kisu visu vya ubutu bado mambo ipo huko naongea hajawahi kata ng'ombe labda kukuna.
Oh yeah.
Let's get it on.
Chid Benz tuko naye humu ndani. Tunafahamu kwamba ana project mpya inaitwa Blood. Tutakwenda pia kuisikiliza baadaye kidogo. Chidi, tunafurahi kwamba umerudisha muonekano wako kwa vizuri sana sasa hivi. Maperfume watu wananukia ni kama yani hivyo, yani ile hali ya muziki ambayo tulikuwa tunakuona nayo bado ni kubwa sana, uko nayo. Siku kadhaa nyuma tulishasikia kauli zako nyingi ambazo watu walikuwa wanachukulia poa poa, yani unazungumza kitu watu wanachukulia poa, lakini ukikaa kwa makini unagundua Chidi hapa ameongea fact. Kuna kitu fulani ameizungumza cha msingi sana. Mengine uliyosema yalikuja kutokea baadaye kuonyesha kwamba ulikuwa unazungumza kitu chenye maana. Natamani kujua inakupa tabu kiasi gani kuona watu wanakuchukulia ulivyo na tofauti kile ambacho unaongea ama ambacho huwa unashauri mara kadhaa.
Wachache sana wasioelewa dunia ya kuwa halisi ndio huwa wanielewi, ila wale watu wanaoelewa sawa, wanaelewa. Hamna ile habari ya kusema eti kuna wasanii maybe wananisikiliza afu wanasema sasa hata kama kweli sasa ndo nini sasa muda ushapita. No, no. Stay real, kwa sababu wewe unayosema maneno hayo nao unaweza kuwa uko kwenye key, alafu baada ya miaka miwili tu usiwe kwenye key ukaanza kusema da, unajua hata Chidi alikuwa anasema ah ah. Umeelewa sijui? Be you, be real.
Oh yeah.
Live, kwa sababu hizi radio hukujua. Umeelewa eh? Kama utamkuta Ambua, utamkuta bibi hapo, utakuta Mike, hukujua. Umekuja kwenye kazi unakutana navyo. Kwa hiyo baadaye usijichanganye na watu ukachanganya maelezo. So watu kunichukulia hivyo ni wale ambao hawanijui. Lakini wale wanaonielewa wanajua, oh, Chidi kama hivyo unavyosema, Chidi kaongea kitu hapo. Yeah. Kwa hiyo hainipi tabu Ambua. Hainipi
Yes. Kama last time na Ijumaa kwa final ulizungumza vitu vya msingi sana kuhusu baba.
Yeah.
Nadhani hapo ndo kitu ambacho kinanisumbua kichwa kidogo. Jamaa anaongea vitu vizuri, vitu vyenye msingi, vyenye maana, lakini watu kama wanachukulia poa. Oh yeah.
Yeah. Kama Dula alivyosema kuna vitu vingi sana ambavyo wanaongea na watu wanachukulia poa. Na stories zipo na lazima ziongelewe kwa sababu mitandaoni huko sasa hivi kulikuwa kuna mambo ya kwamba kuna connection, kuna video za utupu ambazo za wadogo zako wengine, yani ni watu ambao umepita umri zinavuja.
Nani?
I mean, video za utupu ambazo zinavuja kwa mitandaoni, yani za vijana tu, sababu za wasanii na watu wengine kama hao.
Za nani? Oh, yeah. Oh, yeah.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kina click katika akili yako ukiona video kama hizo alafu zinavuja?
Kiukweli kuhusu video hakuna mtu anaweza kuzuia. Kuhusu video hakuna mtu anaweza kuzuia. Hata mimi naweza ikaja siku kutoka video mbaya kuhusu mimi. Inategemea tu ile video mbaya imetoka kwa nia gani. Yaani kwamba aliyeitoa anakukomesha, aliyeitoa anataka kukutisha tu aibu, aliyeitoa umegombana naye, aliyeitoa labda anakudai, umeelewa? Kwa sababu usifikirie swala la mimi naweza nikajikinga vizuri sana, lakini naweza nikaondoka mimi na wewe tukaenda home, nikakuwa na wewe tukafanya mapenzi na kila kitu, tukanywa, tukala, tukaenjoy, tukafurahi, yani me and you, right? Sorry, unaitwa Lesa, right?
Lesa.
Me and you, right? Lesa. Kufika home pale katika mawili matatu, maybe we you love me sana. We, tayari una wivu kama binadamu. Mimi katika simu zangu na nini na nini, baadaye tumelala maybe unaweka pia mentality ya fuya, anaweza kuwa mimi ananichezea tu au wasanii hivi na hivi na hivi. Huyo sasa mimi ngoja nimfanyishe kitu in case kama atataka kunichezea mimi au aniletee mchezo wote ule, mimi namkomesha. Kwanza namba moja ni mwanamke, pili unaweza. Nimelala mimi, wewe umeamka, umechukua simu umenipiga picha pop. Vyovyote vile unapenda kunipiga. Unakaa nayo simu yako. Asubuhi mimi inabidi nikwambie yo bounce kwa sababu inabidi niingie town.
Wewe unategemea unataka kubaki ama unataka kuondoka? Unataka kubaki. You love that, right?
Yeah.
Wewe unajikuta unaondoka lakini pale shingo upande. Then you call me baadaye, bwana niko busy. Umeona? Bwana niko busy. Siku ya tatu bwana niko busy. Analinga, ananifanyia hivi, mimi kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Mentality yako ukatoa uchukue ile picha ile. Ukaniambia kwanza, mimi na picha zako kwanza za uchi nilikupiga wakati tumelala wote. Kwa taarifa yako.
Yeah.
Imagine, right? What? Ukumbuka kweli nilikuwa naye yule. Yeah? Na picha zako nilikupiga za uchi. Na hii miusho analetea West Chid Benz, nitakuonesha mimi nani.
Ndio.
Wapo wanawake vichaa kama hao, tunakutana nao wanaume wengi tu.
Kama na blackmail.
Yaani wanaume hapa wananielewa yani wengi tu. Mimi nitakuonesha.
Noma sana.
Alafu baadaye unatuma zile picha. Okay? Imewezekana in a simple way. Wakati Chidi huwezi kumsogelea ambaye ukampiga picha hizo. Yaani kama wewe mimi huwezi. Umeelewa? Lakini nitarekodiwa mazingira gani? Mfano kama ambao kipindi kile na Pemesa, right? Kuna video zilionekana kwenye mtandao nasikia. Mimi sina bandage ile nimekonda na Pemesa nini, eh? Alright. Nazijua hizo video, right?
Okay.
Sasa unafikiri mimi nasemaje pale? Yoyote ule msela ama muuni ama dem ama kaka ama dada alikuwa pembeni na mimi, akili yake god damn it, ameona chukue simu yake anirekodi maskini ya Mungu mimi ambaye mimi simrekodi yeye, then amechukua anatuma for whoever anataka kuwatumia, anaongea cha whatever anataka kuongea, you know?
Noma sana, noma sana. Oh yeah.
Umeelewa?
Noma sana.
Punguza munkari mzee.
No, like the mada.
Yeah. We on air, tuko hewani, kwa hiyo punguza munkari tafadhali.
Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, but mada na kitu mwanzo mlisema ukiongea Chidi huwa unamaanisha. Imekuja nisikize, sorry.
Sasa usiichafue, itaenda kwenye uaminifu.
Listen, ndio maana nimesema sorry for that.
Huyu hapa anaitwa Fredo.
Dula, kwanza Dula, sikiza, sikiza kwanza tukienda hivyo bila kuclear hii itaonekana kumbe kweli kweli mizuka, si ndio?
Umeona? Eh? Clear basi.
No, sio mizuka.
Clear.
Naongea kwenye feeling kwa sababu imewahi nitokea. Wanaume imewahi kututokea. Alafu imekuja umeniuliza, nataka kuelezea the reality tension mtu anayokuwa nayo, vile unavyochanganyikiwa. Wewe unajua mnabishana mwenzio, lakini imetoka hiyo. Anataka kutoa au asitoe. Kwa hiyo ina maana ije kwamba sio kitu kizuri. Na hakina defend, ila kwa kuelezea hivi na the way inauma, kila mtu akiwa kireality alivyo, watu wawe makini yani, umeelewa?
Pole. Shakuelewa Chidi, pole sana,
Yeah.
Yeah.
pole sana. Oh yeah.
Tuje kwenye game Chidi. Wakati ambao Chidi unatoboa kwenye game ni wakati ambao ukienda USM ya club ama kwenye radio whatever, ngoma zina hit za hip hop. Na ni wakati ambao hip hop ilikuwa na heshima kubwa, na hata kwenye shows watu wa hip hop ndio watu ambao walikuwa ni noma. Yani ukizungumza muziki unazungumzia watu wa hip hop. Lakini sijui tukateleza wapi, alafu kuna nafasi ikachukuliwa pia na waimbaji baadaye wakawa wanaimba na ngoma zao zina hit zaidi kuliko watu wa hip hop. Wewe unahisi tumeteleza wapi kwanza kwa watu wa hip hop, lakini tunaweza kurudisha ile peak ambayo tulikuwa nayo wakati ule watu wa hip hop ikarudi tena kwenye hii game sasa hivi ilivyo na biashara ya muziki ambayo inaendelea sasa hivi?
Peak yoyote ile hip hop ipo, haijawahi kuondoka in the world. Duniani, Ufaransa, Nairobi, Dar es Salaam, Marekani, Uingereza, kote mahali hip hop iko, ipo katika hiyo level. Huwa tu ina establish, inatoka inazunguka, inatoka inazunguka, lakini hip hop iko hapo hapo. Sawa? Kwa hivyo unaweza ukasema mziki fulani labda umehit sana, then Jay-Z akatoa album. Watu wote mkadata na Jay-Z. Jay-Z ana album, baadaye ukisikiza unasema ya kawaida, lakini watu wote mlienda Jay-Z. Kwa hiyo hip hop iko pale pale ambapo inakuwa haina kelele sana, lakini inajulikana. Mziki mwingine ule ni mziki wa kelele, yani kelele si kwa maana mbaya, lazima ulie ulie. Michael Jackson lazima alie alie, Marvin Gaye lazima alie alie, umeelewa? Akon lazima alie alie, lakini Akon sasa hivi naweza nikakuuliza bwana yuko wapi? Umeona?
Amechill sana.
You see, so kuchill ndo maana yake, ndo hivyo inavyokuwa kwamba mziki umekaa chini.
Oh yeah.
Umeelewa? Akon hayupo nao, lakini yupo Akon na anafanya collab na wasanii na anafanya ngoma kibao tu.
Oye, Chidi, naomba mtazamo wako kwenye hili. Kuna jamaa ametweet, ameandika tweet yake.
Lakini umenielewa?
Yeah, mimi nimekuelewa.
Tumekuelewa.
Yeah.
Anasema Bongo Flava kinadharia, muziki ambao unaitwa ama unafahamika wa wahuni, yani hip hop, kiuhalisia ama katika historia ya uhuni kwenye muziki hadi lifestyle ilianza na inafanyika hadi sasa na waimbaji. Yani nachotaka kama nimemuelewa vizuri, Mziki wa hip hop unaonekana ni mziki wa kihuni. Yani watu fulani fulani ndo wanafanya, lakini katika maisha ya uhalisia hasa tunayoishi sasa, mambo hayo mengi yanafanywa na waimbaji kwa sasa. Hii kwako inakaaje? Una mtazamo gani kwenye hili? Iko sahihi huyu bwana?
Tunarudi kwenye Fred. Mziki wao wale ni kelele. Inamaanisha si kwa maana mbaya, lazima kilie sana, lazima kipromotike sana, lazima kionekane sana. Huyo msanii na matukio yake na matendo yake sana, mazuri mabaya sana. Kwa sababu ni kweli wasanii wa kuimba na mambo mengi sana kwenye mitandao, sawa. Lakini ni mziki wao, ni aina ya mziki wao kwa mashabiki wanaopenda ule mziki wao. Hata zile habari zao zinanunuliwa na mashabiki wao. Kwa hivyo ni kitu cha kawaida, watu lazima waelewe tofauti wa mziki, wala watu wasichukulie uhuni. Ni ile hali ya ule mziki kipindi kile, wanamuziki wanaishi maisha ya muziki na maisha ya starehe kwa pamoja. Kwa sababu kinachotakiwa ni uishi maisha ya mziki na kazi, alafu baadaye ndio uishi maisha ya starehe.
Kwa hiyo hata yale maisha ambayo yalikuwa yanafananishwa na uhuni kwa wasanii wa hip hop zamani, tulikuwa tuelewi, kumbe ni maisha yao walikuwa wanaishi.
Yani kuna asilimia kubwa ni wanaishi maisha yao. Asilimia kubwa pia wanachukua yale hadithi za maisha yale na wana uwezo wa kuzitengeneza. Ni sawa na kocha ambaye amewahi kucheza mpira na kocha ambaye hajawahi kucheza mpira. Si umenielewa? Yaani kuna watu wanajua kuzisikiliza zile hadithi vizuri za wale watu, kama vile ambavyo vitu vingine, hata movie watu wanasema walisikiza hadithi nzuri ya vita sijui ya sehemu fulani fulani, si watu wakacheza movie. Ndio msanii wapo sasa wale wanaweza kuigiza kabisa tabia za brother fulani mtaani ambaye anaishi kijiji labda, alafu akakuwa anaongelea through the way anamuona yule brother anaishi na vitu anavyoviona kwenye mziki na uwezo wake wa maisha kwa muda huo.
Oh yeah. Oh yeah, sawa. Chid Benz umekuja na ngoma mpya. Chid Benz ana kazi inaitwa Blood.
Hicho nilichokielezea umeelewa?
Ehe, nimeshakielewa wala usijali.
Alright.
Lakini kabla ya hapo najua umeshafanya mambo mengi kwenye muziki, ushaachia hit song kibao. Ulikuwa pia msanii wa mwanzoni wa kwanza naweza kusema ambao ulikuwa na TV show, reality TV show, East Africa TV, na ushafanya collab za kimataifa, ushashikilia trend ya game ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kifupi ushafika level kubwa ya mafanikio inafahamika siku za nyuma.
Yeah.
Lakini swali ni kwamba malengo ya Chid Benz ni kufanya nini na kufikia wapi kwenye sanaa endapo utapata tena attention ya watu kisanaa kama miaka ile ya mwanzoni?
Hakuna mtu ambaye anaweza akajua atafanya nini Ambua baada ya kupata tension kutoka kwa watu. Huwezi jua, hakuna. Hakuna Snoop Dogg, hakuna Dr. Dre, hakuna Nate Dogg, hakuna marehemu mfano, sorry, T.I., hakuna. Yaani maisha yanavyokuja yoyote yale ambayo yanabadilisha maisha yako.
Kwa hiyo utatembea na beat tu, itakavyokuwa ndo itakuwa hivyo.
We always does that. Wote tunafanya hivyo siku zote Ambua. Hata wewe pia, yani unachokifanya, kila siku una
Lakini una plan fulani, una malengo fulani hivi.
malengo lazima yawepo, lakini kwa swali ulilosema nikipata tension.
Yeah, of course.
Nifikiri kwamba ukipata hela, nifikiri ukipata hela.
Ikiitika.
Kwa sababu sometimes unaweza kupata tension Dula, lakini huna kitu.
Nadhani tension inaweza kutengeneza pesa.
Ndo, no, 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 no.
How? Kwa sababu watu wanakusikiliza, wako na wewe.
Brother,
Unaweza kuwauzia lolote.
ile tension ilikuwa napata hiyo, watu wote anaiongelea, ile ilikuwa ina hela.
Ilikuwa haina pesa.
Ilikuwa ni mimi natengeneza huyo ambaye namtengeneza kwa muda huo. Kulikuwa hakuna pesa. Pesa zilikuwa zinatokea tu. Ndio maana yake mpaka leo mtu anaweza kusema Chidi alishuka akapoteza kabisa akaishiwa kabisa. Ilitakiwa niwe niko sawa sawa, si umeelewa? Kwa hivyo yale maisha yalikuwa ni maisha ya bana, show yetu hii hapa. Lakini mwanangu sema nini, hatuko vizuri, ni ile tutakupoza 200. Ila matangazo yako kama 300,000. Wananchi wanachukuliaje? Matangazo yanavyowaka yamechidi na majinsi na mashati na manini, kila tangazo mama maiki manini, lakini nimepoza 200 ambapo nimepewa advance 100. Nimeambiwa siku ya show nitapewa 100. Kwa hiyo hata nilivyovaa pale na vitu vyangu nilivyotingilia pale sio hata ile ya muziki huo nilikuja kufanya pale. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe nakuja nikamilishe niufanye pale. Ndio nipate promotion kwa waliokuja, nipate vinginevyo vile vitatu sasa vitu cover. Sasa tension ni kitu tofauti Dula.
Oh, yeah. Oh, basi nikadhani tension ilikuwezesha ama ilitengeneza urahisi wa wewe kupata pesa sasa. Maana
Tension ya Dudu Baya juzi alikuwa anaongea vitu kibao tension, sasa hivi Dudu Baya amepotea. Hakuna chochote kapata na hisi Dudu Baya kwa yale maneno alikuwa anaongea zaidi ya matatizo na mapolisi na manini na mabalaa na kizani kimya.
nami hivi yuko wapi mchizi?
You see that? That's tension. Unaona? Yuko wapi mchizi? Tension ni Nay wa Mitego ambaye alikuja akatuka na watu akona in the style ya music na kuwataja watu na kuwasema na Nay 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 na show na show na show na show anaenda.
Amini mwana.
Hadi mimi watu wengine wapo walikuwa wanasema na hiyo kuchangua na naona hiyo inakuja. Tension, umeelewa? Hayuko nao.
Na ukimfuata sasa hivi nao mdogo wangu yuko sawa kabisa na mna discuss na mnaongea na anaona. You see that? Kwa hiyo tension si pesa ambua.
Oh yeah.
Pesa ni kitu kingine. Kuna watu wanapata pesa na hawana tension.
Ndio.
Hussein Machozi anacheza mpira Italy. Yupo amerudi, ameingia jana, niko naye kwa sababu tuna vitu vitatu tunafanya. Ana maisha yake alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anamjalia, si ndio?
Naam.
Yuko sawa. Lakini ana tension na watu watangazi kama Hussein anacheza mpira Italy.
Ndio.
Oh yeah.
Ah, basi ingejua ameenda na familia kule. Mpira umekuja by the way.
Anacheza mpira whatever. Tayari Hussein anacheza mpira kule, ni msanii wa Bongo Flava ambaye ana maisha ambayo sio Mwenyezi Mungu anamjalia. Wanasema msifie mwenzio unayemwona, at least kavaa shati na suruali babu.
Naamini.
Sababu itakiwa nunue kimoja.
Alitakiwa vae suruali tu.
Au shati tu. Mapeni ya suruali hana. Ana uwezo wa kununua shati, suruali. Ambua, kwa taarifa yako ana uwezo na buti kali. Kwa taarifa yako ana cheni kidogo dogo katupia. Ana kipete CD fake ile kanunua.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Ana dereki kwenye mfuko.
Kwa hiyo mi kuna kitu ambacho nataka nifahamu. Tension ya kipindi hicho ya zamani na tension ya sasa hivi bado hakuna tofauti, ni tension haina hela.
Tension haiwezi kuwa tofauti kwa sababu neno lenyewe ni tension, haiwezi kuwa tofauti, haiwezi kuwa tented, ni tension. Liko vile vile.
Kwa hata sasa hivi
Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wana tension lakini hela hawana.
Tension ni tension, sio pesa. No, sijasema ambao wana tension, sijasema ambao wana tension hawana hela.
Ah, bana, noma sana.
Oh yeah.
Tension sio hela. Tension ni tension, hela ni hela. Yaani mtu kuwa na hela sio tension. Inaweza kuwa una hela na tension inakuja zote mbili unapiga.
Oh yeah.
Kwa hiyo inaonekana tension yake ndio hela.
Oh yeah.
Si umeelewa sijui. Sidhani kama Nasibu sasa hivi kwa mafanikio alionayo kwa hapa tulipo sisi ni tension ile. Kwa sababu anaandika kila siku. Yaani magazeti kama tayari ni hela, mipango, biashara, muziki, vitu vimesha shows
Ile ni hela, kwa hiyo imebadilika.
Nimeshakuelewa Chidi Benz, yeah.
ishakuwa. Sasa yeye tayari tension iko every day.
Oh yeah.
Sawa.
You know what I mean?
Tunaelekea mwezi Oktoba, Rashid, na tumeona kwenye kipindi hiki watu wapo kwenye kampeni, unajua. Na tumeona wasanii wengi mwaka huu wamejitokeza sana kwenye nafasi mbalimbali ili kugombea hizo nafasi za uongozi na vitu kama hivyo. Sasa kwa mtazamo wako kama Chid Benz, unahisi kwanza wa haraka haraka tu au wasanii ambao wanagombea hizo nafasi wataweza kuhudumia wananchi wao kwa kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu wamekaa kwenye muziki na nini, leo hiyo anataka kuja kwenye masuala ya kisiasa na ndio tunaelekea Oktoba?
Kila kazi hapo iko tofauti, inajitegemea. Kama vile ambavyo kuna mtu aliwahi kuwa anacheza mpira tena akatoka akatamani muziki na akaja kwenye muziki na akatusua. Kwa mtu mwingine anaona pia anaweza kwenda kwenye siasa nikatusua. Nikitoka hapo naweza kuja nikawa mtangazaji nikatusua. Kwa hiyo ni aina ya ukuaji wa maisha na vile ambavyo vitu vinaenda. Kwa hivyo sasa wao wanaogombania tabia zao na mambo yao ni vitu binafsi. Umeona, ila labda tuseme kwa umakini, wawe makini kwa sababu kila game ina misingi yake. Ile pia nayo ni game ile, umeelewa? Siasa ni game, sio kitu tulizaliwa tukaambiwa lazima mtakuta siasa duniani. Ni tayari chochote kilichopo ni it's just a game. Watu wameplant, umeelewa? So kuna mavitu yake huko nako, kama vile kwenye muziki kuna mavitu yake, kwenye mpira kuna mavitu yake, so umeelewa?
Oh yeah.
Biashara mavitu yake. So wawe makini na mavitu ya huko. Nikiwa naongea kila siku swala hili kwamba wao hivyo hivi itaonekana kama some kind of jealousy.
Oh yeah.
So I'm good kwa yoyote anayegombania na niko sawa tu.
Yeah, okay. Sawa. Niambie kidogo kuhusu new project Blood, alafu tukaisikilize, na kama una lot la kumaliza kumwambia anasikiliza Planet Bongo kisha tukuruhusu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa Planet Bongo kwanza, Dula, sorry kama nimechelewa kidogo, lakini ni mtu ambaye nikipata interview hapa kwako, yani kuna ni lazima unaelewa, si kwa vyovyote.
Amini mwanangu.
Unakumbuka enzi na sprint maneno unanihitaji hapa, you see sometimes nakufutia, sometimes unanishamfutia sana.
Yeah. Yeah. Kweli, kweli. Yeah.
Kwa hiyo ngoja tu ngoja nijiongeze nifike, labuda wakati wa kuondoka, labuda wakati wa kuondoka anza kanifikiria kwamba huyu hajapiga sema kufika hapa.
Amini. No sana.
Kwa hiyo ngoja nimwambie haya nenda au vipi bwana. Kwa hiyo lazima hapa nije, this is a classic interview.
Oh yeah.
Nilikuwa naongea na sister du wangu, namwambia kwenye video, namwambia mbona sasa umechelewa fumbio hivi, nikamwambia lazima niende. Yeah, nikamwambia yeah.
Stadusi yule yule wa white yule mwingine ama
Hapana, hapana. Dunia yote ya nyuma ilibaki nyuma tu. Mimi sinaenda mbele.
kosa hivi.
Mimi sijua naenda mbele leo.
Amini mwanangu.
Hapa nikitoka hapa naenda mbele.
Kweli.
Na mkuta ndo kwangu. Nyuma tena nifuate nini?
Kweli.
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hivyo bwana, nikamwambia yeah. Akaniambia mbona hasa hivyo? Nikamwambia yeah, nikamwambia unamjua da Abdalla, right? Yeah, I know the kid. Yeah, lazima lile. Yani lile nitasikika.
Ni so Mbongo ama au Dar es Salaam?
Yani ni machendo yetu sisi wenyewe. Mada ni kwamba nilimfikishia kwamba ni wewe. Alafu pia Mada ni kwamba lazima nitimbe.
Amini mwanangu.
Yaani kwamba nitasikika, nitaonekanika.
Shukran sana kwa kufanya.
So the respect, umeelewa?
Yeah. Oh, yeah, sure.
Popote nitakuwa. Siwezi kumesa na hiki.
Yeah. Yeah.
So that kuna wasanii pia wanaonisikiliza na wakumbusha, na wengine nawaambia hata ambao hawajui kipindi, yani kuna vipindi ambavyo you don't want to miss. Umeelewa? Hutakiwi kumiss kwa sababu yoyote ile, fika, right?
Kweli.
So respect kwa, right? Kwa hapa.
Pamoja sana.
Yeah, kwa hiyo Blood ni ngoma yangu ambayo nimeitoa kiukweli.